Wachunguzi wa kimataifa nchini wameelezea misimamo yao kuhusu uchaguzi mkuu wa Jumanne. Japo wengi wamesifia namna uchaguzi huo ulivyoendeshwa na maandalizi bora ya tume ya uchaguzi, baadhi pia wamesisitiza haja ya wasioridhika kufuata sheria kushughulikia malalamishi yao. William Lusige ametuandalia misimamo ya mashirika mbalimbali ya uchunguzi.
The statement. Thank you.
Aliyekuwa rais wa Afrika Kusini Thabo Mbeki anayeongoza ujumbe wa waangalizi wa Umoja wa Afrika nchini amepongeza Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kwa jinsi ilivyoendesha uchaguzi mkuu. Mbeki amesisitiza kuwa lazima wahusika wote wa uchaguzi huo waweze kuthibitisha kuwa matokeo kwenye fomu za 34A pamoja na 34B ni ya kweli kabla ya ushindi wa urais kutangazwa.
What we have observed before the elections, on election day, and since, of great determination of the people of Kenya to hold peaceful elections, to hold credible elections, turned up in huge numbers in order to participate, because it's obvious that the generality of the people of this country, they want to have this right to elect their leaders in conditions of peace and freedom, and in order so that they are able to address their challenges. And we applaud the Kenyan people for that.
Mbeki amesisitiza kuwa lazima wahusika wote wa uchaguzi huo waweze kuthibitisha kuwa matokeo kwenye fomu za 34A pamoja na 30B ni ya kweli kabla ya mshindi wa urais kutangazwa.
Is David McAllister. I'm a member of
Kando na hayo, ripoti ya waangalizi kutoka kwa Muungano wa Ulaya EU imesisitiza umuhimu wa kuchunguzwa kwa madai yenye uzito ya muungano wa NASA kuwa mtandao wa IEBC ulidukuliwa.
With regard to the serious allegations of hacking of these elections, I believe these should be seriously looked at. Of course, we are not, as independent and impartial observers, investigators, or in a position to look at the very details of the technological systems used and what attacks may have been waged against them, either successfully or unsuccessfully. So that is our role, but of course, any serious allegation deserves to be seriously looked at.
Kifo cha aliyekuwa meneja wa mawasiliano, habari pamoja na teknolojia Chris Msando kimetajwa kuwa kiliathiri utekelezwaji wa uchaguzi huru na wa haki. Muungano huu umesisitiza umuhimu wa njia za kisheria zinazofaa kutumika katika kusuluhisha kesi nyingi zitakazojitokeza kutokana na uchaguzi huo uliokamilika.
The
Kwengineko, ripoti aliyoitoa aliyekuwa waziri wa mashauri ya kigeni wa Marekani John Kerry pamoja na shirika la Carter Center imetaja uchaguzi wa urais uliokamilika kuwa huru na wa haki. Ripoti hiyo pia imesisitiza umuhimu wa kurejelewa kwa fomu halisi za 34A pamoja na 34B ili kusuluhisha matatizo yanayojitokeza katika utumiaji wa teknolojia ya kisasa kuwasilisha matokeo hayo.
Whether or not the 34A is ultimate, I mean, the 34A is the ultimate measure, and the ultimate, ultimate measure is the constituency. The constituency is the only place where something could have been affected. The IEBC specifically is not allowed to make an alteration. And that goes back to the court ruling and to the 2013 election. So there shouldn't be alterations, and anything that happens will be accountable between the 34A and the 34B. So that is again why we sit here saying we think we have confidence that the integrity of this election is there for the measuring of the ballots themselves.
Kerry alitaja umuhimu wa IEBC kuwekeza katika elimu ya piga kura ili kuepuka idadi kubwa ya kura zilizoharibika katika uchaguzi huu, hasa katika siku za usoni. Ingawa hisia mseto zimeibuka kutoka kwa wachunguzi wa nchini pamoja na wa kimataifa kuhusu uchaguzi uliofanyika, hoja kubwa iliyojitokeza ni umuhimu wa viongozi wote kuwekeza katika amani pamoja na umoja. Willy Lusige, KTN News.